Mheshimiwa Rais ametuelekeza hasa kwenye ujenzi wa barabara hii. Barabara hii tuangalie kipekee kwa sababu ni barabara ambayo inakuwa foleni kubwa na hapa ni mjini. Watu wana mambo mengi, kwa vile alitoa maelekezo kwamba kila baada ya muda nihakikishe kwamba ninakuja kuangalia barabara hii na kila hatua inayofika tunafanya ufunguzi ama tunaruhusu magari yaweze kupita. Nimekuwepo hapa takriban siku 40 zilizopita, tulifanya kazi hiyo na leo tuko tena hapa kuhakikisha kwamba tunafungua sasa upande huu tuliosimama ili magari yaweze kupita. Na hii nafikiri itakuwa zawadi kubwa kwa wananchi wa maeneo haya, hasa katika kusherekea sikukuu ya mwaka mpya. Kama mnavyoelewa, tunaenda kwa awamu. Tumeanza awamu ya kufungua barabara hii. Hatua inayofuata tena tutakwenda kufungua daraja la pale chini la bandari, ni muhimu sana. Hivi sasa liko kwenye hatua za mwisho, tutafungua pale, alafu tutakwenda kumalizia daraja letu jingine la pale Chang'ombe. Tunaamini kama mkataba ulivyosema kwamba barabara hii inatakiwa imalizike tarehe 27 mwezi wa 3 mwakani, yani 2023. Tunahakikishia Watanzania kwamba barabara hii itamalizika kwa wakati. Barabara hii itamalizika kwa wakati kama tulivyoahidi ama tulivyoainisha kwenye mkataba kwamba barabara hii itamalizika kwa wakati. Lakini tunajua barabara hii itamalizika kuanzia mjini mpaka kufikia pale inapofikia, magari yataenda vizuri. Lakini kutoka pale Mbagala kwenda mbele kuna changamoto kubwa ya magari. Foleni ni kubwa. Na tayari sisi tumeshafanya usanifu, na mwaka huu au mwakani 2023 tutaanza kuendeleza kwa kipande cha kama kilomita 17. Tunaenda kuitanua barabara hii mpaka Vikindu. Tunaamini tukifanya hivyo sasa itakuwa hakuna msongamano tena kwenye barabara hii. Mtu atatoka mjini mpaka Vikindu bila matatizo yoyote. Hilo la kwanza. La pili, kama mnavyoona hapo katikati hapo sasa tunajenga, na waelekeza watu wa TANROADS katika kipindi hichi tutumie nguvu nyingi sana kumalizia kile kipande cha mjini, kwa sababu sasa hivi msongamano umekuwa mkubwa na watu wakirudi siku za sikukuu itakuwa shida sana. Lakini kama tutajipanga kipindi hichi ambacho watu wako kwenye sikukuu, tukafanya kazi usiku na mchana, tutaweza kupatengeneza pazuri. Najua pale pana zege na sehemu kubwa ya zege imeshawekwa. Sasa tumalizie tu maeneo yale. Tukimalizia vizuri, naamini watu wakirudi sikukuu watafanya kazi zao vizuri bila msongamano. Kikawaida kwa wenzetu mahala kama maeneo kama yale watu wanafanya kazi usiku na mchana. Sasa tujipange vizuri, wakati sasa hivi kutakuwa hakuna watu, maofisini hawaendi watu, tufanye kazi ile usiku na mchana ili tuhakikishe kwamba wananchi wakirudi siku za sikukuu, wakirudi kwenye sikukuu zao, trafiki mjini pale itakuwa inaenda vizuri, hakutokuwa na msongamano kama ulivyo sasa hivi. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Mbunge, umetoa maombi mengi na tuliyapokea tena, na leo nimeyapokea tena. Ninaamini TANROADS tena watakaa na mkandarasi anapostahili mkandarasi kufanya kazi yake, atakaa na maombi yao yatatekelezwa. Ninajua nguvu zao nyingi sana wameelekeza upande huu ili kupunguza hili changamoto ya traffic. Changamoto ya msongamano wa magari ni kubwa, kwa vile mkandarasi kila mtu sasa hivi ameingiza nguvu hizi, lakini maombi yako haina maana tumeyapuuza, tumeyachukua na utafanyia kazi.
Ni mradi ambao unahusisha ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 20.3, vituo 27 vya mabasi yaendayo haraka, barabara za juu tatu pamoja na njia za maji zinazopita chini zenye urefu wa kilomita zaidi ya kilomita 40. Mheshimiwa Waziri, tunaendelea na ujenzi na mara ya mwisho ulitembelea hapa tarehe 15 mwezi wa 11 mwezi uliopita, ukaangalia tulikuwa tumefikia asilimia 80. Sasa hivi ujenzi umefikia asilimia 82.
Tukushukuru wewe binafsi kwa usimamizi wako mkubwa unaoendelea kufanya katika barabara hii, lakini pia tumshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya na kuwezesha mradi huu kuendelea kwa kasi zaidi ya ile tuliyokuwa tukiitarajia.
Kiukweli Mheshimiwa Waziri, tunaomba sisi wakazi wa Temeke mpaka Mbagala utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba kazi mnazozifanya nyinyi wasaidizi wake baada ya kupata maelekezo kutoka kwake mnazifanya kwa uweledi mkubwa na ujenzi na maendeleo yanazidi kuimarika katika wilaya yetu hii ya Temeke. Mheshimiwa Waziri, barabara hii leo unaruhusu magari yaanze kupita, kwa kweli itakuwa imetoa msaada mkubwa kwa msongamano ambao tulikuwa tuko nao wananchi wa Mbagala na Temeke kwa ujumla. Tunaamini ufunguzi wa barabara hii unaenda kutatua changamoto kubwa ambayo ilikuwa zaidi ya miaka 15 iliyopita. Kwa hiyo tunaendelea sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuturahisishia usafiri. Mheshimiwa Waziri, wakati ujenzi unaendelea, yapo mambo machache ambayo kupitia kwako tunaomba mtusaidie sana. Katika ujenzi wa barabara hii, ukifika pale kwenye terminal kubwa lile la mwendokasi, nyuma kule kuzunguka, kuna barabara ambayo imekuwa ni mbovu sana kiasi kwamba maji yote yale ambayo yametokana na ujenzi wa ile terminal yamekuwa yakituama katika hii barabara, kitu ambayo imekuwa ikiwa kero sana kwa wananchi. Sisi tulikuomba, kuna mabaki mabaki ambayo yanabaki katika ujenzi. Kwa mfano pale kwenye daraja la treni pembeni kuna macube makubwa ya zege yaliyokatwa, yaliyofeli katika barabara. Macube yale sisi yanaweza kutusaidia katika barabara zetu za mitaani. Ulitoa maelekezo na sisi tukafata, tukaandika barua, lakini wenzetu wa Sinohydro naona wamekuwa wazito kidogo kuyaruhusu ili yakatatue changamoto ya barabara za mitaani. Mheshimiwa Waziri, maombi yetu ni hayo mawili, lakini kimsingi tunakushukuru sana sana kwa usimamizi wako mzuri, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha ambazo anazidi kutumwagia wilaya ya Temeke, ambayo kama barabara tunavyoziona hizi.